Mimi naitwa Amini Ndetaulo. Kesi yangu ilishatolewa hukumu mahakamani, nikashinda. Sasa nasumbuliwa, ngiambiwa mpe huyu mpe huyu, hakuna kitu kinachotendeka tangu 2016 mpaka leo hii.
Aya, ngoja aje mwanasheria hapo apitie. Mwanasheria wewe ipitie tu kwanza wakati mama anaendelea kusema hoja yake.
Nashukuru mkuu wa mkoa, nashukuru sana na kuombea Mungu aendelee kukuweka ututatulie matatizo yetu. Tuko hapa familia ya mzee Rikaeli tunasumbuliwa na mirathi kwa muda mrefu. Nilikuwa naomba kaka anisaidie kueleza, ndo najua mahakamani iliendelea nini.
Kwa jina naitwa Francis Rikaeli Sikawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mama Samia kukuleta katika mkoa huu, lakini pia namshukuru Mungu sana kwa sababu amekupa afya njema hata ukaweza kuvumilia na kuteseka kwa ajili ya wanaoonewa. Baba yetu alifariki mwaka 2017 tarehe 25 Januari. Leo tunafikia miaka 8 wosia wa maandishi uliopitia katika mikono ya sheria kwa majumuisho ya sheria ya katiba juu ya sheria ya mirathi na ikapita katika mahakama ya mwanzo Maji ya Chai. Mpaka leo hatujapata haki zetu kisheria, kwa kuwa msimamizi wa mirathi na mdhamini namba moja ambaye ni kaka yetu ameweza kushirikiana na mdhamini na msimamizi wa mirathi, lakini kwa namna nyingine, kwa kuwa sheria ya nchi inachafuliwa kwa namna ya ufisadi, hata mahakama ikaweza kubabaisha mirathi hiyo, kwa kuwa mirathi hiyo imeonekana ina thamani kubwa ya fedha, na hatimaye nyumba iliyoko Tengeru mpaka sasa haijauzwa na ni miaka 8 sasa. Kaka yetu ambaye ni mdhamini wa msimamizi wa mirathi ameng'ang'ania nyumba hiyo kwa muda wote, akichukua kodi na kutumia. Lakini mara nyingi tunapokwenda kwenye madawati na kulalamika katika vyombo vingine vya sheria, hata vyombo vya mila, anashirikiana na hao kuendelea kutunyanyasa. Mheshimiwa, ninayo hati za kisheria ziko hapa na nimeweza kuuza shamba langu kwa thamani ya shilingi milioni 9. Nami fedha hiyo nikaitumia kwa kupambana mpaka kuhakikisha kwamba ndugu zangu wanapata haki. Fedha hiyo imeisha na wakili amechukua milioni 3, lakini sikupata mafanikio. Walimchukua wakili wangu na kumrubuni eti kwa kuwa wakili wangu alikuwa anafahamiana na hakimu wakati akiwa Maromboso. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hakika sheria ni muhimili wa taifa, ndio unaotetea haki za wananchi, na sheria inapochafuliwa kwa njia ya ufisadi ndio matokeo ya hawa wananchi walioko mbele yako, na sisi tukiwa familia iliyoteseka kwa miaka 8. Baba ametuachia mali za kutosha, lakini hatujanufaika kwa namna hiyo. Lakini la mwisho, kaka yetu huyo ameweza kuharibu eneo la makaburi lenye watu zaidi ya 10, familia ya mzee Rikaeli na babu yetu na bibi yetu, akasawazisha na kufanya shamba lake. Wakati huo huo sisi hatuna mahali pa kuzikwa. Baba yangu mdogo alipofariki tukataka kumzika hapo, alikataa, nikamzika kwenye eneo langu la nyumbani. Mheshimiwa, kila kitu kiko wazi, ninakuomba utusaidie.
Aya, kakaangu yule aliyetoka sasa hivi yuko wapi? Kakaangu alikuwa anaongea. Hapo umekuja na nani? Uko peke yako?
Nimekuja na dada zangu wanne, watatu na mmoja ameolewa Nairobi, na sisi sote tumedhulumiwa katika hali hiyo.
Poleni. Na mlivyoenda mahakamani kesi mlishashinda au mlishindwa?
Baada ya mirathi kupita, mimi niliweka pingamizi la kwanza. Baada ya Mheshimiwa Hakimu Maijage akasema kwamba mirathi imepita kwa sababu mikutasari yenu mlioandaa huko nyumbani ndio inaonyesha kwamba mirathi imekamilika. Ndipo nilipouza shamba nikamweka wakili. Wakili alipofika mahakamani, Mheshimiwa hakimu akasema kwamba mahakama inaona kwamba mirathi ilifungwa ikiwa machuani, kwa maana haikukomaa, kwa maana haikumalizika. Mashamba ya Makiba eka 8 hazijauzwa tugawane, nyumba ya Tengeru haijauzwa tugawane, na baadhi ya maeneo yamenyang'anywa kwa namna ya kuongeza mipaka. Kwa hiyo Mheshimiwa hakimu akaongea na wakili wangu kwa namna walivyokuwa wanaelewana. Wakili akaanza kunipiga chenga. Wakili wangu baadaye nikamfuatilia sana. Baadaye hakimu akasema kwamba natoa hukumu. Msimamizi wa mirathi akamaliza mirathi hiyo ndani ya siku 30 na hatimaye arudishe jibu, na vinginevyo kama haikutekelezwa hivyo, basi mahakama itaamua kivinginevyo, kwa maana ya kwamba nyumba hiyo sasa inataka ikauzwe na dalali wa mahakama kushusha thamani ya nyumba ile, ili mipango ya kuitaka nyumba ile hatimaye baada ya kugawana milioni 25 badala ya milioni 80 au 70, basi iuzwe tena wagawane hao watu ambao wamepanga njama hizo. Lakini po mheshimiwa, sababu mambo haya yameonekana mahakama ya Majachai, watu wengi wanateseka kwa ajili ya hakimu huyu.
Tutafanya mambo mawili. Tutafanya mambo mawili. Jambo la kwanza niwaombe ndugu zangu wa Tanganyika Law Society mtusaidie kupata watu waaminifu waweze kukata rufaa ili twende kwenye mahakama nyingine ya juu yake kuweza kupata mwafaka wa hiyo mali ya familia. Mimi kilichoniuma kikubwa zaidi ni mtu kufika hatua mpaka historia ya makaburi kuiharibu alafu aendelee kufanya kuwa shamba, na ndugu kuacha kuzikana mahala ambapo wamezoea kama sehemu ya kutunza pia historia. Sasa maisha yetu haya, familia zetu pia tunatambua na kuheshimu pale wanapolala ndugu zetu, hasa wazazi wetu. Si sehemu ya kwenda kupabomoa bomoa na kufanya mambo yako unayotaka binafsi.